Moja hivi tunayo kitambo sana kwamba mtu mwembamba ama mtu ambaye ana kilo chache anaonekana kuwa ana afya nzuri na anazingatia lishe, tofauti na mwenye kitambi na bonge.
Mm. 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 Ana afya tofauti na mwenye kitambi.
So hii ukija ukiangalia tu in reality, kuna watu ni wembamba wanafunika misosi na wanaona kabisa wana abuse sheria za misosi.
Mm. Mm. Eh.
So stories zinakuwa kama mwingine anajiona kama yeye amebahatika tu kwenye uumbwaji wake.
Mm. Okay.
Mtu anasema, "Ah, mimi na mwili mzuri, mimi hata nifanyaje siwi namna fulani hivi, hata nile mafuta
Hata nile mafuta kiasi gani, nile machipsi, nile manini, siwezi kunenepa mie.
mimi siwezi kunenepa."
Hatari sana.
Yeah, so hii nadharia naona kama inakuwa mbaya sana, inafika,
Ni kasumba tu na kujipotosha, kwa sababu chochote kinachoingia kwenye mwili wa mwanadamu kina count.
yeah,
Kama kuna mtu atakula hiki chakula alafu ataishia kujinenepea, kuwa na kitambi, kuwa na mafuta kwenye ngozi, manake hata yule mwembamba akila chakula hicho hicho ambacho ni cha hovyo na ni kingi ndani ya mwili atapata madhara.
chakula hicho hicho.
Kuna kitu kwa mfano tunaita fatty liver. Watu wengi huwa wanaenda hospitalini, wakipima wanaambiwa una mafuta kwenye maini. Anashangaa. Nini tena, nini tena, mafuta kwenye maini ndio kitu gani? Maanake ni kwamba wanga inapozidi ndani ya mwili wa mwanadamu inahifadhiwa kama mafuta. Inaweza kuhifadhiwa kwenye ngozi, sehemu za mbele huko kama tumbo ambako unaona kitambi, lakini kuna wengine yanahifadhiwa kwenye viungo vya ndani, especially sehemu za maini.
Yeah, vya ndani
Hiyo ni sehemu ambazo mafuta yanahifadhiwa. Kwa hiyo kama ni mwembamba, unakula sana ugali, unakula mawali, unakula mangano, unakula kila aina ya kitu, usijiaminishe sana kwamba uko vizuri.
kwamba uko safi,
Nenda hospitalini, nenda kawaambie wakupime fatty liver, nenda wakupime sukari, nenda wakupime mafuta yaliyoko ndani ya mwili wako, utapata mshtuko.
yeah.
Usije ukaanguka na pressure. Usije ukaanguka na pressure. Usijitie moyo kabisa kwamba mimi na mwili mzuri, mwili wangu mdogo, hata nifukie vipi sijawahi nenepa.
Kwamba mie sijainenepa.
Oh, pole sana, kwa sababu kila kinachoingia kwenye mwili wa mwanadamu lazima kina count. Kama unakula excess, hiyo excess lazima itakudhuru, hiyo excess lazima itazidi. Kwa hiyo ni lazima kila kitu kuweza kuliwa kwa kiwango chake, wastani wake, ili kuweza kupata balance nzuri ndani ya mwili.
Yeah, so hapo nadhani itakuwa imekaa clear kidogo. Nilikuwa naonaga hata baadhi ya kuna siku tulikuwa tunapiga story ni kipindi niko chuo.
Mm. Mm.
Kuna mtu anasema kuna jamaa mmoja alikuwa na mwili mkubwa mkubwa kidogo. So kuna mdada akasema, We kibonge na wewe mwili utaniweza?
Mm.
Mimi wananifaa wembamba." So ukiangalia lifestyle ya mwembamba na huyo kibonge ni like wanaishi ni kama wanaishi nyumba moja kila kitu.
Eh. Mm.
So anachokula kibonge na anachokula na huyu mwembamba.
Mhm, mhm, mhm.
Nikasema hii perception kumbe inaenda mbali mpaka kwenye masuala ya mahusiano kwamba huyu hapa hawezi akaperform kwa sababu ana mwili mkubwa, anaonekana ana mwili mkubwa. Na mdada anamjaji mwenye mwili mdogo kwamba huyu anaweza akaperform kwa sababu ana mwili mdogo. Kumbe inaweza ikawa vice versa pia hata
Yeah, ni kweli. Namna ambavyo mwili una react kwenye chakula na mazingira kwa ujumla ni jambo ambalo ni la kujifunza na ni la kutizama kwa undani sana. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanakula chakula kile kile, lakini mmoja anajinenepea, mwingine anaonekana yuko vile vile.
mwingine. Yeah.
Lakini sio kwamba yule ambaye anaonekana yuko vile vile hakuna madhara. Ukienda kupima kama tulivyosema, ndani ya mwili kuna hayo madude kama mafati liver, kunakuwa na mafuta kwenye moyo, unaambiwa si moyo umekuwa kuaje, sijui mishipa imefanya nini, kwa sababu ya mafuta.
Yeah.
Haimaanishi tu changamoto za moyo, haimaanishi changamoto za kisukari, changamoto za hayo mambo zinawakuta watu wanene peke yake. As long as una abuse carbohydrates, as long as una abuse wanga, unakunywa masoda, unakunywa ma energy, unakunywa majuisi ya nyumbani yenye masukari mengi, ukiweka chai unaweka vijiko 5 mpaka nyuki aje afie hapo. Hata kama wewe ni mwembamba, kama hayo ndio maisha yako, jitizame sana, kwa sababu utakuwa umejihifadhia uchafu mwingi, mafuta mengi ambayo hayaonekani kama kitambi, hayaonekani kama yameongeza mwili wako, lakini ndani lazima kutakuwa kuna udhaifu ambao lazima kushughulikia.
Bado.